Okay, harufu mbaya kinywani inakuja na inakuja tofauti tofauti.
Mhm.
Kuna mgonjwa atakwambia anasikia harufu yangu inanuka kama mayai yaliyooza, mwingine atakwambia inanuka kama kabichi lililooza, mwingine atakwambia inanuka kama harufu ya choo, mwingine atakwambia ni harufu ya maiti, yani linakuja ama harufu ya ile miguu yenye jasho yakitoka kwenye soksi, ndio.
Mhm. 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 Imenuka. Ehe.
Sasa kila mmoja anakuja na harufu yake, ndio.
Harufu yake.
So kwenye halitosis pia ile imegawanyika karibu mara tatu.
Mhm.
Kuna genuine halitosis ambayo ni harufu mbaya ya ukweli kiuhakika, hata mimi mtu akizungumza nitaweza kuisikia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kisha kuna ambayo tunaita pseudo halitosis ambayo ni harufu ya uongo, ni harufu mbaya lakini labda imeletwa kwa kitu cha kawaida, kuketi na njaa tuseme, umelala umeamka, ile harufu ni ya kawaida.
Ah, aha. Mhm.
Kisha tuko na what we call halitophobia, watu ambao wanaogopa harufu. Hana harufu lakini yeye ni kama kuna maradhi ya wasiwasi,
Mm. Kwa hivyo you are create mwenyewe ile harufu katika akili yake.
harufu katika akili yake, ndio.
Okay.